Mheshimiwa.
Mamlaka ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano, mbali ya kutaja tu kwamba kutakuwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake, lakini mamlaka ya Zanzibar katika katiba haielezwi wazi katika Jamhuri ya Muungano, jambo ambalo linatupa matatizo. Hivyo Zanzibar iwe na mamlaka kamili kikatiba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maana yake nini? Mamlaka ya Zanzibar yako ndani ya katiba ya Zanzibar, na hiyo ndio inatajwa ndani ya katiba ya Jamhuri.
Sasa
Unachotaka ni kipi hasa? Unaweza ukakitaja?
tunapozungumzia Tanzania, maana yake tunazungumzia nchi mbili zilizoungana. Sasa baada ya muungano wetu, maana yake tumeunda muungano, chombo hiki ni cha pamoja kati ya nchi ya Zanzibar na nchi ya Tanganyika. Lakini katiba imetaja tu kwamba kutakuwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake kwa ajili ya Zanzibar, lakini katika Jamhuri ya Muungano hakuna. Na ukizingatia kwamba kuna baadhi ya mambo ya muungano na kuna baadhi ya mambo ambayo si ya muungano.
Ni yapi ungependa yatajwe? Ni yapi ungependa yataje?
Kwa mfano afya si jambo la muungano, kilimo, mawasiliano na mambo mengine ambayo si mambo ya muungano, lakini katika katiba hayazungumzii chochote mambo haya ambayo si ya muungano katika Jamhuri ya Muungano. Nadhani mmenielewa. Lakini mfumo huo pia wa muungano huo uondoshe yale matatizo yaliyopo, sababu tuna matatizo mengi, yaondoke, miongoni mwenyewe ndio haya. Lakini jengine, katiba hii haizungumzii mgawanyo wa madaraka katika pande mbili hizi za muungano. Kwa mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano madaraka yake yakoje katika Jamhuri ya Muungano, kuwepo kwake. Kwa mfano, haielezi kwamba rais katika kipindi fulani awe hivi, atoke huku, kipindi fulani awe huku. Imeacha tu, anaweza kutoka rais wa Jamhuri ya Muungano upande mmoja milele. Kwa hivyo tunataka katiba ieleze, kwa kuwa nchi hizi mbili zimeungana, basi ieleze wazi kwamba kipindi fulani rais atoke upande huu, kipindi kingine atoke upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Tunataka iwe hivyo sababu ni muungano. Lakini nyingine, mgawanyo wa madaraka katika vyombo vya muungano, majeshi, polisi, vitu ambavyo tumeshakubaliana ni vitu vya muungano. Kwa hivyo madaraka yake ya uongozi hasa yale makubwa, nayo katiba ieleze mgawanyo wake wa madaraka. Sasa hivi inaonekana wakuu wa vyombo vyote hivi vikuu vya muungano wanatoka upande mmoja wa muungano, au mamlaka haya ameachiwa rais moja kwa moja kwamba agawe kwa kadiri ya busara zake. Lakini sisi hapa tunaona kusiwe na busara, katiba imlazimishe kuteua viongozi hawa wenye mamlaka katika muungano kwa mujibu wa katiba. Lakini pia katiba ieleze namna ya mgawanyo wa kazi katika utumishi wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu inaonekana wazi kwamba hakuna uwiano wa utumishi katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo katiba ieleze namna watumishi katika vyombo vya Jamhuri ya Muungano watakapogawana, kwa sababu hii ni sehemu moja kubwa sana ya muungano. Lakini jengine,
Unajua unataja mengine ungekuwa unapendekeza sasa. Unasema kuwe na uwiano lakini huupendekezi.
nitoa mfano kwamba kwa mfano rais
Ile tumeelewa, lakini mengine inayoitaja
utumishi, kwa mfano BOT,
unaposema uwiano,
uwiano, kwa mfano BOT ratio, nitakuja ratio nitakuja.
ratio unayo in mind ratio.
Katiba iseme juu ya asilimia ya mgawanyo wa rasilimali za muungano. Kwa mfano sasa hivi sisi Zanzibar tumewekewa asilimia 4.5, haimo kwenye katiba, lakini imekuwa kama ni formula. Ikija mikopo, ikija misaada GBS, ikija gawio la BOT na mambo mengine, tunaambiwa nyinyi Zanzibar asilimia 4.5. Hatujui kwenye utumishi kama hata asilimia hii inatumika. Ukija pesa zile ambazo zinatolewa za mikopo za elimu ya juu, hizi ndo kabisa hatupewi. Sasa tunataka, kwa kuwa jambo hili ni la uchumi, Linagusa uchumi wa pande zote mbili. Kuwe na formula itakayotajwa kwenye katiba, nayo iwe ni 10%. Tupate 10% ya mgawanyo, ikiwa ni fedha za GBS zinazotolewa, ikiwa ni mikopo, ikiwa ni misaada, ikiwa aina yoyote, asilimia isiyopungua 10, iseme hivyo.
Hiyo ndio pendekezo lako.
Hilo ni pendekezo, isiyopungua, inaweza ikazidi, lakini katiba iseme katika mgawanyo wowote wa rasilimali benki, basi Zanzibar ipate asilimia isiyopungua 10, inaweza kuongezeka.
Sawa sawa sawa
Hilo ni pendekezo langu.
sawa.
Jengine
Tuende haraka haraka.
haraka haraka, jengine niingie kwenye katiba, ibara ya kwanza ya katiba. Mimi siridhiki na maelezo yaliyoelezwa hapa kwenye katiba, ibara ya mwanzo ambayo mwenzangu ametangulia. Inasema kwamba Tanzania ni nchi moja, ni Jamhuri ya Muungano. Mimi nahisi hii imejibanabana, imejifunga. Tunaelewa sisi tulio, lakini kuna vizazi vinavyokuja mbele. Kwa hivyo katiba ieleze wazi na iseme hivi: Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hiyo ni statement iliyokuwa wazi. Mtu akiona ala, hii Tanzania ni nini, atajua kwamba ni muungano wa nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar ambazo zimeungana. Kwa hivyo statement ya kwanza hii haiko sawa. Kwa hivyo naomba hii irekebishwe kwa mfumo huo. Lakini jengine, kama nilivyotangulia mwanzo kusema, viwepo vifungu vya katiba vinavyoeleza mamlaka ya Zanzibar ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano. Umeeleweka? Katiba ieleze wazi mamlaka ya Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano, kwa ndani na nje ya Zanzibar.
Kwani huyapendekezi? Ma tuko hapa ndio natoa mapendekezo hivi. Yapendekeze.
Sikiliza mheshimiwa mwenyekiti. Sisi
Badala ya kueleza maelezo marefu sema kwa mamlaka, ngoja sasa.
ngoja
Kwa mamlaka ya Zanzibar ndani mimi napendekeza yawe 1 2 3 4. Inafupisha. Na nje napendekeza yawe 1 2 3 4 kwa sababu umeyafikiria.
kwa mamlaka ya ndani ya Zanzibar yawepo kama hivi yalivyotajwa kwenye katiba, kama hivi yalivyotajwa.